Jacob Paul, Francisca Mrema, Agripina Michael. Mheshimiwa Padri, hawa ni wale ambao wametamani siku nyingi kumwimbia Mungu sifa kwa zaburi na nyimbo, wakisali na kuwasalisha waamini kwa njia hiyo. Wanakuomba uwapokee na kuwabariki ili wachukue utume huu katika roho na kweli.
Wapendwa wanakwaya, nia yenu ni takatifu na ina lengo la kujitakatifuza na kuwatakatifuza wengine. Ni Roho Mtakatifu aliyewavuvia karama hiyo. Basi mshukuruni Mungu kwa upendeleo huo. Ni yeye amependa muwe chombo chake cha kuwavuta watu ili walisikie neno lake na wasali vizuri zaidi, kwani tunafundishwa anayeimba anasali mara mbili. Basi daima tafakarini ni wito gani huo aliowazawadia Mungu na mumtukuze daima. Na sasa nawahoji juu ya imani yenu. Naomba na wote tusimame. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee, Bwana wetu Yesu Kristo, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba? Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Na sasa kwa furaha mtukuzeni Mungu kwa wimbo wenu. Naomba mketi wengine, ketini. Vema wapendwa, mnataka kweli kumwadhimisha Mungu mioyoni mwenu kwa njia ya kuimba masifu kwa Mungu. Lakini eleweni vema jukumu lililo mbele yenu la kuishi kile mnachokitangaza katika sala na nyimbo zenu, kwa sababu Bwana alishatangulia kutuasa aliposema, si kila aniambiaye Bwana, Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi jitahidini sana na mkiombewa na malaika walinzi wenu wa daima, mfanikishe utume wenu kwa kuwa mashahidi wa mafumbo hayo mnayoyaimba daima. Hivyo nawaulizeni, je, mnataka sasa kujikabidhi kwa Mungu Roho Mtakatifu, mkiahidi kutumia na kutumika vema ndani ya kanisa, mkifundisha kwa kuwa waimbaji na wafundishaji wa neno lake katika liturujia?
Ndiyo Baba, mimi Irene naahidi kuwa nitaimba kwa akili yangu, nitaimba kwa roho na sauti yangu, kumfanya Bwana Mungu ajulikane kote.
Wapendwa, kama vile malaika wasivyochoka kumwimbia Mungu huko mbinguni, nanyi kwa uelekevu huu mtakatifu, Mungu aunganishe sauti zenu na malaika, ili daima muwe karibu na Mungu kwa imani, matumaini na mapendo makuu, mkimsifu.
Tumshukuru Mungu kwani ametutendea makuu.
Basi kwa kuwa kinywa cha binadamu huimba yale yaliyo moyoni mwake, basi salini kwa kuimba Zaburi ya 66.
Sasa tunabariki mishumaa. Bwana ndiwe nuru ya ulimwengu, tunakuomba ubariki mishumaa hii ili hawa walioishika watakapoipokea wawe wakeshaji kama wale wanawali wenye busara, wakimngoja bwana harusi, mchumba wa kanisa, wakiimba bila kukoma, wakimsifu Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Pokeeni mwanga wa Kristo, muwe nuru katika familia ya Mungu, mpate kufukuza giza na kuleta mwanga kwa neno la Mungu naloliimba kwa sauti nzuri ya vinywa vyenu. Mumsifu Mungu na kumwimbia daima na milele. Amina. Tuwapongeze. Pokeeni Biblia hii takatifu, mpate kuchota humo masifu yote ya kumwimbia Bwana. Sifa.
Sifa kwake Bwana. Amina.
Basi tunawapongeza tena hawa, naomba viongozi washirika wafike hapo kwa ajili ya kuwapongeza. Basi naomba mgeuke waamini waone, hawa ni wanachama wapya waliojiunga na utume wa kwaya. Tuwashangilie kwa shangwe. Nawapongeza viongozi kwa kuwatayarisha vizuri, nawapongeza na nyinyi kwa kukubali kujiunga katika utume wa kwaya. Basi mdumu na kufuata taratibu zote za kwaya. Tumsifu Yesu